Mwingi. Asante Bwana kwa ajili ya wakati na saa hii ambayo sasa tuko mbele zako Bwana kwa ajili ya kula maneno ya uzima. Bwana, niliyesimama mbele ya watumishi wako ni chombo tu, na hivyo Mungu ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, Bwana, mioyo ya watu wako ikafunguke, ili yale ambayo Bwana Mtakatifu umekusudia kusema nasi mchana wa leo, Bwana Mtakatifu akaingie mpaka pande za chini kabisa za mioyo yetu, katika jina la Yesu, amen. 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 Mungu awabariki sana Fountains of Joy. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni furaha kuu sana mchana wa leo kwamba Mungu ametupa nafasi ya kuweza kuhudumu kwenye siku ya wachungaji wetu. Awali ya yote, wachungaji wetu tunawashukuru sana kwa kutulea. Mungu awabariki sana kwa kujitoa kwa ajili ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na somo ambalo halitachukua muda mrefu, dakika chache, labda dakika 20 tutakuwa tumekwisha kumaliza. Na somo letu lina kichwa cha ujumbe kinachosema huduma yangu katika nyumba ya Mungu. Huduma yangu katika nyumba ya Mungu. Na kama mnavyofahamu kwamba siku ya leo ni siku ambayo tumekusanyika kuweza kucelebrate wachungaji wetu. Na hivi karibuni nilimsikia mchungaji kiongozi akisema miaka 9 iliyopita mwezi wa 12 ndipo alipopokea maono ya kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maono ambayo mchungaji ameyapokea kwa ajili ya kanisa asingeweza kuyabeba peke yake. Ndio maana Mungu akamletea watu ili kama wakati wa Musa, wakati Mungu amezungumza na Musa awaongoze wana wa Israeli mpaka kwenye ile nchi ya ahadi, lakini mahali fulani kwa kuona kwamba maono yale ni makubwa, Mungu anachukua sehemu ya roho ya Musa na kuiweka kwa wazee wengine 70 ili waweze kumsaidia kutimiza yale maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ambavyo somo letu linasema, huduma yangu katika nyumba ya Mungu. Yaani kwenye hicho kichwa cha somo, chukua jina lako alafu ujiweke pale, alafu useme huduma yangu katika nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika maono ambayo Mungu ameyaweka kwenye kanisa hili, ambayo Mungu ameyaweka kwa baba yetu mchungaji kiongozi, mimi na wewe kwa nafasi zetu tunalo jambo la kufanya ili kuyawezesha yale maono kutimia. Amen. Tunalo jambo la kufanya ili kuyawezesha yale maono kutimia. Na Mungu anapotuleta katika mazingira hayo, anatukusanya watu wa aina mbalimbali na anatupa vipawa na karama mbalimbali ili kwa karama zile na vipawa vile tuweze kuijenga nyumba ya Mungu na kufanya utumishi wa Mungu katika nyumba yake. Bwana apewe sifa. Na vipawa hivi vinatolewa na Roho Mtakatifu kwa lengo moja la kuujenga mwili wa Kristo. Na karama hizi kama nilivyosema ziko mbalimbali, kama ambavyo tumesoma ama tunasoma kwenye baadhi ya maandiko, karama ziko mbalimbali, ziko nyingi. Tukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 tunaona maandiko pale yakitueleza habari ya hizo karama mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu anazitoa kwa ajili ya kanisa ili kanisa liweze kujengwa, ili kanisa liweze kufaidiana. Anasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Tasoma sehemu chache tu kwa ajili ya wakati. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda huyo Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko mengine tunapata kutoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa 3. Anasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kama ambavyo baadhi ya presentations tulizoziona, tumeona kwamba sisi kama kanisa, sisi ni familia. We are a family. Na kwa hiyo kama sisi ni familia, kila mmoja ana wajibu kwenye nyumba ya Mungu. Mmoja kwa nafasi yake ana wajibu kwenye nyumba ya Mungu. Sisi kama kanisa tunapaswa kufanya kazi kwa kufaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kufanya kazi kwa kufaidiana. Na kama ambavyo maandiko yanasema, anasema Roho Mtakatifu ametoa vipawa mbalimbali, lakini lengo ni kwa ajili ya kufaidiana na kuujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo kila kazi inayofanyika kwenye nyumba ya Mungu imepaswa kufanyika kwa kualign na kusudi la Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine, katika nafasi yako ambayo Mungu amekupa, jambo lolote ambalo unalifanya kanisani, kwenye nyumba ya Mungu, katika kuyabeba maono ya mahali hapa, lazima ufanye kwa kufuata kusudi la Roho Mtakatifu la kufaidiana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi yoyote ambayo inafanyika nje ya kusudi la Roho Mtakatifu, maana yake ni kazi ambayo inafanyika kwa ubatili. Yaani mtu ambaye anafanya kazi katika kanisa la Mungu kinyume na makusudi ya Roho Mtakatifu, huyo mtu anafanya kazi ambayo ni ubatili na kujilisha upepo, kazi ambayo haiwezi kumfaidia kwa jambo lolote. Na Mungu wetu anajali sana msukumo wa mambo ambayo tunayafanya katika nyumba ya Mungu. Mungu anajali kile ambacho kinanisukuma niweze kufanya kazi katika nyumba ya Mungu. Sasa baada ya huu utangulizi, lengo la somo hili ni kumtia moyo mtu mmoja. Kama ambavyo nimesema, kama wewe ni mwanafamilia wa DIC ambaye umeyasoma maono ya kanisa na umeyaelewa maono ya kanisa, kiko kitu ambacho Mungu anakiweka ndani yako ambacho inawezekana kisiwepo kwa mtu mwingine, lakini kitu hicho ni kwa ajili ya kutimiza yale maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu ambao wako kwenye nyumba ya Mungu, kwa maana ya kuwa kwenye kanisa la Mungu, ama tupo kwenye nyumba ya Mungu, kwenye kanisa la Mungu, lakini bado inawezekana ninakuja kanisani, lakini nikifika labda pengine nimejihesabu kwamba mimi ni aina ya mtu fulani ambaye natakiwa kuja kanisani na kuondoka nyumbani. Yaani kuna mambo mengine hayanihusu. Mambo mengine yote hayanihusu. Mimi kazi yangu ni kuja kanisani Jumapili na baada ya ibada kuisha niondoke nirudi nyumbani. Lakini kama Biblia inavyosema kwamba sisi wote tumepewa karama mbalimbali, maana yake hata wewe kuna kitu ambacho Mungu amekupa ndani yako ambacho kinaweza kikalifaidia kanisa. Kwa sababu kuna mtu mmoja anaangalia, anaona kwa sababu mimi sihutubu kwa maana ya kufundisha, labda pengine kwa sababu mimi siko pamoja na watu ambao wanaimba, kwa mimi sina kitu cha kufanya kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina kitu cha kufanya kanisani. Kwa nini? Kwa sababu siwezi kuimba kama anavyoimba mtu fulani, ama mimi kwa sababu sio kiongozi, ama kwa sababu mimi sio mzee, ama sio shemasi, ama sio mtu fulani ambaye naweza nikawa noticed kwenye kanisa. Kwa sababu hiyo umejikuta kwamba wakati mwingi umekuja kanisani na hujatumia potentials ambazo Mungu ameziweka ndani yako, kwa sababu umejilinganisha na watu wengine na kuona kwamba kuna vitu ambavyo labda pengine wewe una miss na wengine wanavyo, na kwa hiyo labda pengine vitu ambavyo watu wengine wanavyo ndivyo ambavyo vinafaa kujenga mwili wa Kristo na kutimiza maono ya kanisa, lakini sio vile ambavyo wewe umevibeba. Na mtazamo huo unakuwa sio mtazamo sahihi. Mimi kama mwanafamilia wa DIC, kama mwanafamilia wa kanisa hili, nina wajibu wa kuhakikisha kwamba yale ambayo Mungu ameyaweka kwenye kanisa hili kwa sehemu ninayatimiza. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Na katika kuyatenda mambo hayo ambayo tunayasema, tunayatenda kwa motivu zipi? Jambo la kwanza ama msingi wa kwanza wa mambo ambayo ninayafanya nikiwa kwenye kanisa la Mungu, msingi wa kwanza kabisa kama Mkristo niliyeko mahali hapa, msingi wa kwanza wa jambo ambalo nalifanya kwenye kanisa la Mungu ni kufanya kila jambo kwa msukumo wa upendo. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alipotoka kule mbinguni, aliposhuka duniani, kilichomsukuma kilikuwa ni upendo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini sehemu nyingine katika kitabu cha Warumi anasema, bali Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Msukumo wa kwanza wa kila kitu ambacho ninakifanya kwenye kanisa la Mungu lazima kiwe ni upendo. I must be moved with the love of God katika jambo lolote ambalo ninalifanya, katika huduma yoyote ambayo ninaifanya, lazima niwe moved na upendo wa kimungu ndani. Kama kuna matokeo ambayo nataka kuyaona, sio kwa sababu ya jambo jingine lolote, Lakini kwa sababu kuna kitu ambacho kinanisukuma kutokea ndani, ambacho ni upendo wa Mungu kwangu na kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaona kwamba watumishi wa Mungu wote ambao walifanya kazi sehemu mbalimbali katika Biblia walifanya kazi kwa msukumo ule ule wa Roho Mtakatifu ambao ni upendo. Tunasoma kwamba Biblia, amini, Ibrahimu alisukumwa na upendo wa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania unaona kwamba alipokuwa anakwenda kufanya lile jambo, he didn't want to move God. Alifanya kwa sababu Mungu, alimpenda Mungu. Na kwa hiyo Mungu alipomwambia nitolee Isaka mwanao wa pekee, akakubali kwa sababu kulikuwa kuna upendo wa Mungu unaowaka ndani yake. Alimpenda yule ambaye alisema naye, akaamua kumtoa Isaka kwa sababu alifanya kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine, Mungu anatutegemea kufanya mapenzi yake kwa upendo, out of love. Huduma yetu kwenye kanisa la Mungu lazima isukumwe na upendo. Bila upendo, huduma yetu kwenye kanisa la Mungu inakuwa ni bure na ubatili mtupu. Tunasoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Jambo lolote ambalo nitalifanya hapa, kama nikisimama kuhudumu madhabahuni kama hivi ninavyofanya, lakini kama ninafanya kwa malengo tofauti na upendo, Biblia imesema nimekuwa si kitu, nimekuwa kama upatu uvumao, nimekuwa kama shaba iliayo. Kwa hiyo huduma yetu kwenye nyumba ya Mungu lazima ijengwe kwenye mzizi wa upendo, na huo mzizi wa upendo unakuwa reflected kwa jinsi ambavyo ninampenda jirani yangu, kwa jinsi ambavyo ninawapenda watu wengine wa Mungu kwenye kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Namba 2, msingi wa pili wa huduma yangu kwenye nyumba ya Mungu. Msingi wa pili wa huduma yangu kwenye nyumba ya Mungu ni kutoa huduma pasipo mashindano. Msingi wa pili ni kutoa huduma. Huduma yangu ninayoitoa kwenye nyumba ya Mungu, namba 2, lazima niitoe pasipo mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitoi huduma kwa sababu kama ninafundisha nikisema kwamba Daudi huwa anafundisha, lakini nikitaka kusimama kufundisha niseme nitafundisha angalau nivuke kile kiwango cha Daudi ili niwe noticed. Maana yake huduma yangu haiwezi kuujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama naimba, niko madhabahuni naimba kila siku. Siimbi kwa sababu kuna mtu fulani ambaye nataka nifanye kwa ubora kuliko yeye. Yaani kinachonisukuma kwenye kufanya ile huduma sio kwa sababu nataka kufanya kwa ubora kuliko mtu fulani. Anasema msifanye jambo lolote kwa kushindana, lakini kila jambo tunalolifanya kwenye nyumba ya Mungu tutalifanya kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo Biblia inaweka wazi kabisa. Mungu anasema kwenye kitabu cha Petro, Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini Mungu anawapa wanyenyekevu neema. Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa wanyenyekevu neema. Maana kama nikikaa kimashindano ninapofanya huduma ya Mungu kwenye kanisa la Mungu, maana yake nimeanza kuwa moved na roho ya kiburi, na kwa sababu hiyo Ninakuwa ninafanya kazi kinyume na Mungu. Kwa sababu kama anasema huwapinga wenye kiburi, maana yake mimi nimeanza kupingana na Mungu. Kwa hiyo msingi wa pili, ninapofanya kazi ama ninapotoa huduma kwenye kanisa la Mungu, lazima nitoe huduma pasipo mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa tatu. Msingi wa tatu ni kutambua kuwa huduma yangu ni muhimu katika nyumba ya Mungu. Mimi ni muhimu katika kuujenga mwili wa Kristo. Karama niliyopewa ni ya muhimu katika kuikamilisha kazi ya Mungu na watakatifu. Msingi wa tatu, ni lazima nitambue kwamba huduma yangu ni muhimu katika nyumba ya Mungu. Wako watu ambao kwa sababu mbalimbali wanaweza akawepo kwenye kusanyiko kama hili, wana familia kama hivi, lakini kwa sababu ya kuona kwamba labda pengine kile ambacho mtu mwingine anaona tu kwamba yeye labda pengine kuna mtu mwingine akipata shida kuna namna ambavyo anakwenda kumtia moyo na kadhalika, lakini hahesabu kama ile ni huduma. Hahesabu kama ile ni huduma. Kwa sababu ya kudharau au kuona kwamba karama ambayo Mungu ameiweka ndani yangu sio muhimu kama karama aliyoweka kwa mtu fulani na fulani na fulani, ninaacha kufanya kazi kwenye nyumba ya Mungu. Kwa sababu ninaona kwamba mimi kile ninachokifanya sio kile ambacho labda kinatakiwa sana. Niliwahi kumsikia mtu mmoja akiuliza hapa siku za nyuma, yani haelewi kwamba yani mimi sihubiri, mimi si labda pengine siimbi, sifanyi hivi, sifanyi, mimi huduma yangu ni nini? Huduma yangu ni nini sasa? Lakini Mungu ameweka kitu ndani yako ambacho kinaweza kumsaidia mtu mwingine, hata kama ni kwa ajili ya kumtia moyo mtu mwingine. Tumesoma kwenye Warumi, anasema kama ni kutia moyo, utie moyo kwa bidii. Kama ni kuonya, uonye kwa bidii. Kama ni kufanya hivi, ufanye hivi kwa bidii. Kwa sababu ambacho Mungu amekiweka kina faida kwenye mwili wa Kristo. Huwezi kusema kwamba kwa kuwa mimi sio jicho, mimi sio muhimu kwenye mwili wa Kristo. Anasema isingewezekana kila mtu kwenye kanisa ama kwenye mwili kila mtu akawa ni jicho. Kwa sababu kila mtu akiwa ni jicho, maana yake kuwapi kusikia? Kama kila mtu jicho, kuwapi kutenda kwa maana ya mikono? Kuwapi kutembea? Kuwapi kunusa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiko kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako ambacho ukikitambua tu kwamba hiki Mungu ameweka ndani yangu na ukaanza kukitumia, utalifaidia kanisa la Mungu. Maana yeye anaweka vipawa mbalimbali ndani yetu kwa ajili ya kufaidiana. Haleluya. Anaweka vipawa mbalimbali ndani yetu kwa ajili ya kufaidiana. Kwa hiyo kila ambacho Mungu amekiweka ndani yangu lazima nianze kukipalilia, lazima nianze kukichochea ili kianze kufanya kazi. Maana yake kwa lugha nyingine ni kwamba mimi kwa kuwa ni Mkristo na kwa kuwa Mungu ameweka kitu fulani ndani yangu, kama sifanyi, maana yake siutendei vema mwili wa Kristo. Siwezi kuridhika tu kwamba mimi nitakuwa ni Mkristo wa kuja Jumapili na kuondoka, wa kuja Jumapili na kuondoka. Mambo mengine yote hayanihusu. Siwezi kuridhika tu, lakini ni kutafuta kwamba Mungu ameweka kitu gani ndani yangu. Mungu ameweka nini kwenye moyo wangu kama zawadi. Maana maandiko yanasema Roho Yesu Kristo alipoinuliwa juu, anasema aliwapa wanadamu vipawa. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu anaingia na zawadi kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo siwezi kukiandamine kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, kwa sababu ninapoandamine kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, ninadhoofisha mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Msingi wa nne katika kuitenda kazi ya Mungu kwenye nyumba ya Mungu. Msingi wa nne. Msingi wa nne ni kutambua na kuheshimu huduma ya mtu mwingine mwenye karama kama yangu ama tofauti na yangu. Kutambua kwamba karama iliyoko ndani ya mtu mwingine ni muhimu pia. Siwezi kusema kwa sababu mimi ninahubiri, kwa mtu ambaye yeye kazi yake amejitolea kwamba atahakikisha viti vimepangwa kanisani, atahakikisha kwamba watu wa Mungu kabla hawajafika mazingira yako vizuri, kwamba huduma yake ni duni kuliko ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, kwa sababu huduma iliyoko kwa mtu mwingine pia ni kwa ajili ya kunisaidia mie, maana yake ni kwamba kile kitu ambacho kiko ndani ya mtu mwingine inawezekana kikaonekana ni kidogo, labda ni ukucha, lakini ndio unaowezesha mwili kupoa wakati mwili ukiwasha mahali fulani. Kwa hiyo lazima nitambue kwamba pamoja na kwamba Mungu ameweka vitu ndani yangu, ili niweze kukamilishwa lazima nijengwe na watu wengine. Lazima nitambue kwamba kile ambacho Mungu amekiweka kwa watu wengine pia ni kwa ajili ya kunifaidia mimi na kunifanya kuwa perfect, kuperfect mwili wa Kristo, kuwasaidia Wakristo wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Msingi wa nne, kutambua na kuheshimu huduma ya mtu mwingine mwenye karama kama yangu ama tofauti na yangu. Mambo haya tunapoyasoma wakati huu tunaweza tusipate picha sana, lakini ukisoma Biblia vizuri unaona kwamba pale kwenye kanisa la Korinto kulikuwa kuna changamoto yalipoanza kujitokeza mambo haya ya vipawa, ya huduma na kadhalika. Kuna watu ambao waliona kwamba they are less, they are inferior, yani wako duni ukilinganisha na watu wengine, na kuna wengine wakajiona kwamba wao ni bora kuliko watu wengine. Na kwa sababu hiyo kukua kwa mwili wa Kristo kukawa kuna zorota. Paulo kwa neema ya Roho Mtakatifu anakuja sasa kuwafundisha kwamba kama mwili wa Kristo watu lazima wategemeane. Yaani haiwezekani jambo au mambo yote yakafanywa na mtu mmoja. Haiwezekani. Kwa kile ambacho Mungu amenipa ni cha muhimu, lakini kile ambacho Mungu amempa mtu mwingine ni cha muhimu vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa tano ni kukubali kwamba sisi kama viungo katika mwili wa Kristo tuko tofauti na kwamba imetupasa kubeba udhaifu wa hao wasio na nguvu. Ili kanisa liweze kukua, lazima tukubali kwamba tuko tofauti na wale ambao wanaona kwamba ni wenye nguvu lazima wafike mahali pakubali kubeba udhaifu wa wale wasiokuwa na nguvu. Anasema kitabu cha Warumi sura 15 mstari wa kwanza, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kubeba udhaifu wao wasiokuwa na nguvu. Maana yake badala ya kumnyoshea kidole mtu mwingine kwa sababu hafanyi kwa namna ambayo labda pengine ningetegemea afanye, natakiwa nifanye kitu fulani cha kumwezesha kutoka pale mahali alipo na kufika pale mahali ambapo natamani kwamba angefika. Badala yake, kama tusipotambua jambo hilo, ndipo faraka, uzushi, masengenyo yanapokuwepo kwenye nyumba ya Mungu. Na mambo haya yakiwepo kwenye nyumba ya Mungu yanaliharibu kanisa. Kwa lazima nifike mahali nijue Kwamba katika mwili kuna viungo vingine ni dhaifu, kama anavyosema kwenye kitabu cha Warumi sura 15 mstari wa kwanza. Jukumu langu ni nini? Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba ninaubeba udhaifu wa yule ambaye anadhaniwa kwamba hana nguvu. Na kwa sababu hiyo mwili wa Kristo unakuwa pamoja, tunastawi pamoja na tunamuona Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa sita ni kufanya kazi kwa umoja. Msingi wa sita ni kufanya kazi kwa umoja na upendo. Na hii ni sifa na alama ya utambulisho kwa wanafunzi wa Yesu. Yesu wakati anawaombea wanafunzi wake anamwambia Baba, wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Na sehemu nyingine anawaeleza kwamba wakikaa katika upendo, ndivyo ambavyo watu watajua kwamba hawa ni wanafunzi wa Yesu. Wakikaa katika upendo ndivyo watu watakavyojua kwamba hawa ni wanafunzi wa Yesu, kwa sababu wamewaona hawa watu wanapendana. Kwa alama nyingine ni kukaa katika umoja na upendo. Na siwezi kufika DIC. DIC kuna kwa mfano kuna mchungaji kiongozi, kuna maono. Madam nimekubali kukaa chini ya maongozi ya mahali hapo, siwezi kuanzisha kitu changu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kuanzisha kitu ambacho kinakwenda kinyume na maono ya mahali hapo. Lakini jambo lolote ambalo linafanyika kwenye kanisa, linalofanyika kwenye kanisa kwa lengo la kuachieve yale malengo makubwa, lazima ni support kama kweli ni mwanafamilia wa kanisa la mahali pamoja. Lazima niunge mkono juhudi zinazofanyika kwa ajili ya kuachieve yale maono ambayo Mungu ameyaweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na msingi wa mwisho, msingi wa saba, ni kuishi maisha matakatifu ya utauwa. Katika mambo yote hayo ambayo tumeyazungumza, ninapofanya huduma kwenye nyumba ya Mungu, lazima ni strive kuelekea kuishi maisha matakatifu ya utauwa. Anasema kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Hilo ni neno la kweli kabisa Mungu ambalo halitanguki. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na kila mtu, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kanisa la Kristo la mahali pamoja, mambo machache ya kuzingatia. Mosi, ili uweze kutufaidia, yani tunatamani kwamba uwepo wako kwenye kanisa la DIC utufaidie. Ili uweze kutufaidia, jambo la kwanza, itambue karama ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Itambue karama ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Na kisha kuitambua ile karama ambayo Mungu ameiweka ndani yako, maana yake ukishaitambua utaanza Kuitumia. Paulo anamwambia, anasema usiache kutumia karama ulioipata kwa kuwekewa mikono yangu, ichochee. Na sehemu nyingine anasema usiache kutumia karama ulioipata kwa kuwekewa mikono na wazee na kwa neno la unabii. Sasa inawezekana kila wakati Mungu amesema na kanisa, wakati mwingi watumishi wameomba kwa ajili yetu, wakati mwingi wametuita kwa ajili ya neema maalum ambayo inakuwepo kwenye kanisa kwa wakati huo, kwenye ibada kwa wakati huo. Tunakimbia, tunakwenda mbele, tunaombewa, tunakwenda mbele, tunaombewa. Baada ya muda neema ya Mungu ikitokea tena kwa ajili ya kuamsha mambo ambayo yako ndani yako, unasimama, unakwenda, unaombewa. Lakini huwezi ukaendelea, yani ukisha kuombewa lazima uanze kutumia. Anasema ichochee karama iliyo ndani yako ambayo umeipata kwa kuwekewa mikono yangu. Paulo anamwambia Timothy, ichochee karama ulioipata kwa kuwekewa mikono yangu. Na sehemu nyingine anamwambia ulioipata kwa kuwekewa mikono ya wazee na kwa neno la unabii. Inawezekana ulishapokea neno la unabii siku nyingi, umepokea neno la unabii mara kwa mara, umewekewa mikono, lakini kama hufanyi jambo lolote, hicho ambacho kimenenwa kwa neno la unabii kitadhihirikaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho kimenenwa kwa neno la unabii kwa kuwekewa mikono kinadhihirika unapoanza kuchochea, unapoamua kuingia kazini na kuanza kukitendea kazi kile kipawa. Kama mhubiri mmoja ambavyo amewahi kusema, akasema karama za Roho Mtakatifu ni vifaa ama ni vitendea kazi. Yaani kama unataka kuona kwamba ukiweka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya, ama ukikemea pepo wanatoka, lazima ufanye jambo ambalo linaelekeana na huduma inayofanana na hiyo. Manake lazima uende mahali ukamwekee mtu mikono, ili baada ya kumwekea yule mtu mikono ndio uanze kuona udhihirisho wa vile vitu ambavyo Mungu amekwisha kuviweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili la kuzingatia, mtu awaye yote asiipungukie neema ya Mungu. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 15. Mtu awaye yote asiipungukie neema ya Mungu. Ninapokuwepo katika kanisa kama hivi, nikifika mahali pa kuipungukia neema ya Mungu, ninakuwa target wa kubeba ajenda za shetani. Anasema mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likaibuka. Maana ukiipungukia neema ya Mungu, umeshajiweka kwenye mazingira ambayo wewe ni target. Yaani adui akitaka, akiamua akitaka anaona anataka kulipiga kanisa, anaangalia mahali ambapo anaweza akapiga ili afanikishe ajenda yake. Na anakuta wewe uliyeipungukia neema ya Mungu ndio unakuwa ndio target. Kwa hiyo kukiwa kuna mambo ambayo minong'ono, mambo yale yanaweza hata yakaligawa kanisa, yanaanzia kwako. Yanaanzia kwako. Kwa sababu umejiweka kwenye mazingira ambayo anaweza akakubebesha ajenda. Na akishakubebesha ajenda, zile ajenda ukaanza wewe ukawa sasa ndio agent, ukaanza kuzipitisha. Kama kuna mambo yanayohusiana na masengenyo kwenye kanisa, yanaanzia kwako. Kwa hiyo yataanzia kwako, alafu lile shina la uchungu litaanza kutembea kwa mtu mwingine wa pili, na mtu mwingine wa tatu na mtu mwingine wa nne, wewe umeliharibu kanisa. Sisi kama kanisa lazima kile kitu kila mtu anapotazama kile anachokiona ni kwamba mimi kama Mkristo kwenye kanisa mchango wangu ni nini katika kulifanya kanisa la Mungu likue. Lakini sio mambo mabaya yanapotokea kwenye kanisa chanzo ni wewe. Yaani wewe ndio chanzo, yani kwa sababu ulikuwa umejiweka kwenye position ambayo kimsingi ilikuwa ni rahisi kupigwa. Umepigwa alafu kawaambukiza na watu wengine. Biblia inasema mtu yeyote asiipungukie neema ya Mungu. Maana anazungumza na kanisa kwamba sisi kama kanisa, mimi nisiipungukie neema ya Mungu na wewe usiipungukie neema ya Mungu. Sisi wote tusipoipungukia neema ya Mungu, kanisa litakuwa, kanisa litastawi. Yale mambo ambayo tunataka kuyaona tutayaona, kwa sababu wote tuna mtazamo mmoja, wote tunaona kitu kile kile. Lakini mimi nikibaki nyuma nitakuwa kama wale ambao wakina Kora, wakina nani, wakina Yambre, wale ambao wanaleta neno la fitina, linafika kuwa mali kama donda ndugu, linaliharibu kanisa. Kwenye nafasi yako kama Mkristo wa DIC, nafasi yako ni nini? Yaani sasa hivi unapojifanyia tathmini unaona nini? Unauona mchango wako kwenye kukua kanisa, kwenye kulifanya kanisa likue uko kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchango wako kwenye kulifanya kanisa liende mbele uko kwa kiwango gani? Je, unaona kwamba hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukifanya kwa ajili ya kanisa? Unafikiri kwamba kile ambacho kiko ndani yako ni pungufu kiasi ambacho hakiwezi kulifaidia kanisa? Je, vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako unafikiri ni bora kuliko vile vitu ambavyo Mungu ameweka kwa watu wengine, kiasi ambacho wewe usipokuwepo kuna mambo hayawezi kwenda kama ambavyo yanatakiwa yaende? Kwa kuwa tumeshajua kwamba Mungu ameweka moja, ameweka mbili, ameweka tatu ndani yako, ili tuipate ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, ni lazima tutumie nguvu nyingi. Yaani kwamba bila kutumia nguvu hatuwezi kuipata huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ama vitu hivi ambavyo Mungu ameviweka ndani yako kwa namna hiyo, unavifanya kwa bidii, unavifanya kwa upendo, kwa sababu unatamani kuona kazi ya Mungu inaenda mbele. Ni tathmini binafsi. Jambo la tatu la kuzingatia ni lazima tuwasapoti viongozi wetu, kwa maana ya watumishi wa Mungu ambao Mungu ameweka mahali hapa, kwa namna yoyote ambayo tunaweza. Yaani Mungu anaweza kama amekupa tu upako fulani wa biashara, ama upako fulani wa maongozi, ama upako fulani wa kutia moyo, amekupa upako fulani. Jambo la tatu la kuzingatia kwamba mimi kama Mkristo niliyekubali kwa moyo wangu kwamba nitakuwa sehemu ya kanisa la Mungu lililoko mahali hapa, lazima niwasapoti watumishi wa Mungu. Lazima niende kwenye mwelekeo ambao wanakwenda, kwa sababu Kwa sababu Mungu anawaweka mbele, alafu na sisi wengine tunafuata. Kwa lazima nikubali na kuwa tayari kuwasupport watumishi wa Mungu, na nisikubali kuwa kikwazo kwa jambo lolote ambalo Mungu anakusudia kulifanya. Unaweza kuwa ni kikwazo tu kwa maneno yako tu, kwa sababu tu kuna jambo ambalo labda pengine hujalipenda kwa jinsi ulivyoliona. Usipojua the right protocols to follow, ukamvuta ndugu benki alafu kakaa naye pembeni, ukaanza kumlisha maneno. Ukaanza kumlisha maneno. Na kwa bahati mbaya kama na yeye moyo wake ni dhaifu, naye akatoka akaenda kumvuta Lamek, akaanza kumlisha maneno. Maana yake unafanya kazi kinyume cha madhabahu. Na kwa sababu hiyo unairudisha kazi ya Mungu nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo wito, nikimalizia, wito kwa kila mmoja wetu. Tusimame kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako ambacho unaona ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu chenye thamani kama ukiamua kukitumia. Usikubali kuwa Mkristo ambaye utakuja na kuondoka na kwamba mambo mengine yote hayakuhusu. Usikubali. Lakini jitie moyo kwamba kama kuna mabadiliko ambayo nataka kuyaona kwenye kanisa, mimi nitakuwa agent of change. Kama kuna jambo ambalo nataka kuliona Mungu akilifanya kwenye kanisa, mimi nitakuwa sababu ya jambo hilo kufanyika. Na kama kuna dalili za uharibifu ambazo zinataka kutokea kwenye kanisa, mimi nitakuwa chumvi. Nitakuwa chumvi. Nikiwa chumvi, maana yake ni kwamba mahali panapotaka kuharibika patatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati tunapomalizia tutasimama alafu tutaabudu kwa kifupi, lakini pia tutawaombea wachungaji wetu. Tumesikia mambo mengi ambayo wameyazungumza na sisi kuanzia juma hili la wachungaji lilipoanza. Tunahitaji kuwatia moyo. Kwa hiyo tutawaombea wachungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Pale ulipo, inawezekana hujapata nafasi juma hili ama mwezi huu mzima kusema jambo lolote linalowahusu wachungaji. Nataka nikupe nafasi mchana wa leo ili uweze kusema neno kwa ajili ya wachungaji kwa moyo wako wote, kwa mzigo. Lakini pia muombe Mungu akusaidie kwamba uwepo wako kwenye kanisa la DIC uwe na faida, sio kwa ajili yako peke yako, lakini uwe na faida kwa ajili ya ndugu yako. Ndugu yako uliyekaa naye anakuhitaji, maana anatoa vipawa kwa ajili ya kufaidiana. Kwa hiyo ndugu yako ambaye amekaa pembeni yako anakuhitaji. Na kwa hiyo umuombe Mungu kwamba Mungu nisaidie ninapokuwepo kwenye kanisa nisiwe tu mtu ambaye yupo tu, lakini yale ambayo umenikirimia yalisaidie kanisa la Mungu.